Katika hotuba yake, Mama Shein amesema kuwa ni dhahiri kwamba jitihada za kuwasaidia wanawake wapate uwezo zaidi wa kufanya shughuli zaidi za kujiongezea kipato haziwezi kufanikiwa iwapo wataishi na hofu ya kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji wao au watoto wao.
Napenda nitoe rai kwa uongozi wa taasisi ya Zanzibalicious Women Group kuongeza kasi na kuendeleza shughuli zenu kwa kushirikiana na serikali yetu na taasisi nyingine kupambana na vitendo vya udhalilishaji wanawake na watoto, kwani ni dhahiri kwamba jitihada zetu za kuwasaidia wanawake wapate uwezo zaidi wa kufanya shughuli za kujiongezea kipato.
Hivyo Mama Shein amesema kuwa taasisi hiyo ni vyema ikawa na mikakati madhubuti na kuungana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupambana na vita hivyo. Kwa kujua changamoto zinazowakabili watoto katika maisha yao, Mama Shein amesema kuwa jitihada za makusudi zinahitajika ili wasipoteze matarajio walionayo na kuwataka wazazi waendelee kuwaongoza, kuwafunza maadili mema kwa mujibu wa mafunzo ya dini, silka, utamaduni wa Kizanzibari, huku akiwataka watoto kuongeza bidii katika masomo yao.
Kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Kwa hivyo, tumieni changamoto ziwe ni fursa za kuleta maendeleo. Ni vyema mkatumia uzoefu wenu mliokwisha upata katika kukabiliana na yale yote ambayo yamejitokeza kuwa vikwazo katika kuyafikia malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hii. La kutia moyo ni kuwa taasisi hii vile vile inashughulikia ustawi wa watoto na hasa watoto wa kike. Sisi kina mama, kwa mujibu wa jamii yetu, ndio wenye jukumu la kwanza la ulezi wa watoto na familia zetu kwa jumla.
Mama Shein ametoa wito kwa taasisi hiyo kutokata tamaa kutokana na kukabiliwa na changamoto mbalimbali katika majukumu yao na kuwataka kuzitumia changamoto hizo kuwa ni fursa za kuwaletea maendeleo. Amesema kuwa jitihada za taasisi hiyo zinakwenda sambamba na mipango ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein katika kuwawezesha wanawake waliojiajiri wenyewe kwa lengo la kujiongezea kipato. Risala ya taasisi hiyo ya wanawake iliyoanzishwa mwaka 2011 na kusajiliwa rasmi mwaka 2013 ilisomwa na mtunza nidhamu wa taasisi hiyo Shangwe Yusuf, ambaye ameeleza nia yake ikiwa ni kumwendeleza na kumwezesha mwanamke kiuchumi, kijamii na mwenendo.
Kutokana na mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi yanayoendelea katika sehemu maeneo mbalimbali ulimwenguni kote, hasa katika bara la Afrika, utafiti umeonyesha kuwa wahanga wakuu wa athari hizi ni wanawake na watoto.
Mapema waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, vijana, wanawake na watoto, Maudline Cyrus Castico ametoa pongezi kwa taasisi hiyo na kueleza kuwa wizara yake iko tayari kuendelea kutoa ushirikiano na taasisi hiyo na nyinginezo zenye malengo kama hayo.
Shughuli za kuimarisha wizara yangu na kuimarisha Zanzibar kwa ujumla zinaendelea, kwa sababu kadri zinavyozidi kuwa na NGO nyingi ndio kadri tunavyogawana majukumu ya kufanya kazi za kutetea wanawake na pia kuwachajisha katika hali nzima ya kuweza kuwaboresha ili waweze kujitegemea kiuchumi.
Pamoja na hayo, waziri huyo ametumia fursa kutoa pongezi kwa Dr. Shein kwa kutimiza mwaka mmoja tokea kuingia madarakani katika awamu ya pili ndani ya serikali ya awamu ya saba kutokana na ushindi wa kishindo alioupata katika uchaguzi uliopita. Mlezi wa taasisi hiyo ambaye pia ni waziri wa afya Mahmoud Thabit Kombo ameeleza historia fupi ya taasisi hiyo na kupongeza juhudi zinazofanywa katika kufikia malengo yake na kusisitiza haja ya kuungwa mkono ili izidi kupata mafanikio zaidi.
2013 wasichana hawa kama watano walini approach mimi, na waliponi approach, nia yao, lengo lao, dhamira yao ilikuwa kutoa sadaka hizi ndogo ndogo, mifuko ya unga kilo 5, sukari kilo 5, mchele kilo 5 katika jamii. Hiyo ndio ilikuwa lengo lao mwanzo.
Katika hafla hiyo, michango ya harambee ilifanyika ambapo Mama Shein akiwa mgeni rasmi amechangia shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na kugawa vyeti maalum kwa watu maalum kwa juhudi zao za kuiunga mkono taasisi hiyo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.